Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania.
Bana ni aje, it's your girl here Zuchilk on PMTV. Nipo hapa kuweza kukupa updates. Najua utakuwa na ndoto ya kuweza kumiliki gari na hiyo ndoto utaitimiza sehemu pekee kabisa, PMBet. Na leo bwana, nina story na story ambayo iko kwenye headline sasa hivi huko kwenye social networks, kwenye mtandao wetu wa kujidai Instagram. Nadhani wote tunamfahamu ndugu yetu Rich Msafi, mtangazaji ambaye ni new generation ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi mtandaoni, yupo East Africa.
Nisome. Wanangu,
Ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram picha fulani vya Unyamwezi, afu pembeni kuna crown.
Labda hizi za chini kuziibia.
Na picha yake ya pili amevaa suti alafu amevaa crown. Alafu tena akaandika caption ya kibabe kabisa, wanangu, hatimaye kwa maslahi mapana ya taifa, wapenda burudani, wapenda maendeleo wote, kuanzia tarehe 1 mwezi wa Disemba nitakuwa mwanafamilia wa familia kifalme kabisa, falmeni.
Rekodi unavyoona
Alafu akaeka hapo kicrown na kimoji fulani hivi cha mkono. Asanteni kwa love yenu na upendo uendelee. Karibuni ufalmeni. Riziki inatafutwa popote wanangu, kikubwa tusivunje sheria ya nchi. Sauti ziwe juu sana ufalmeni. Hashtag Rich Msafi. Hivyo basi ndugu zangu, nadhani hapo tutakuwa tushapata picha kwenye akili zetu kwamba ndugu yetu sasa hivi katoka East Africa, tutamuona Crown TV. Lakini sasa tukipitia kwenye kurasa zake huko za Instagram, watu wengi wamecomment kumpongeza nini, ikiwemo wasanii wengi maarufu kama kina Ibra, kina Kontawa, kama kina Shafi the Brand wakimpongeza sana, lakini pia hapo hapo watu wakiwa wakijiuliza maswali mengi. Najua hata wewe pengine utakuwa unajiuliza. Unajua mtu anapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kikawaida kuna dau linakuwa limewekwa hapo katikati. Ndugu yetu amelipwa shilingi ngapi Crown TV? Na sio hivyo tu, tushazoea bwana Crown TV akiwa anaenda kutambulishwa mtangazaji mpya, wanakuwa na zingatia sana brand, wanazingatia sana brand, ikiwemo labda kumchukua labda video au picha fulani kuweza kuposti katika mtandao wao wa kijamii haswa on Instagram. Sasa mbona hatumuoni? Unajua kuna sitofahamu nyingi hapo, hata mimi mwenyewe pia sielewi. Je, ni kweli au bado dili halijaeleweka limetiki au ni aje? Lakini sio hivyo tu, je, atakuja na ujio gani mpya? Tutamuona kule The Throne au tutamuona kule na kina Kikeke au kina Mwijaku, au pengine atakuwa na kipindi chake yeye kama yeye? Na pia wamemlipa gharama ya shilingi ngapi? Kama PMTV tunaenda moja kwa moja kuruka naye sasa hivi hapa tusikie majibu yake.
Watu wengi nilivyoweka ile pale expectation zao wameamini kwamba jamaa anahama huyu anaenda media nyingine, na wengi wameamini kabisa kwamba nitaenda kwa Babu Ali kule, umeelewa? Kwa sababu Babu Ali kule nako anatumiaga ile kama ufalmeni ufalmeni, lakini sasa nilichokuja kugundua pia kwenye issue ni kwamba brothers wetu je wamejibrand sana kiasi kwamba mtu akisikia neno ufalmeni akili yote inahama kwamba anajua kabisa kwa Alikiba, hafikiri kitu kingine. Though mimi kwenye posti yangu nilikuwa sijamaanisha kwamba nahama East Africa naenda kwa Babu Ali. No, my post ilikuwa inamaanisha kitu kingine, kwa sababu kuna watu ambao unaanza kufanya nao kazi ambao hiyo kampuni sasa ndio ina jina hilo ambalo nilikuwa nimeliandika pale.
Okay.
Ehe, na sio kwamba labda naondoka East Africa naenda media nyingine, no. Ingekuwa naondoka naenda media nyingine, manake pale lazima ningeitag media, then lazima pia ningetoa maybe hata shout out kwa East Africa, lakini haikuwa hivyo. Niliandika tu kwamba tukutane ufalmeni, karibuni ufalmeni, then mwishoni kabisa kule niliandika kwamba nilisema mafanikio yanapatikana popote, kikubwa usivunje sheria za nchi. Pale nilikuwa namaanisha kwa sababu ule mchongo ni kampuni ya kubeti. Sasa kubeti tayari ni issue ambayo imesharasimishwa kiserikali, inajulikana kwamba ni kitu ambacho kinaruhusiwa. Otherwise inabidi labda hiyo kampuni iwe haijafuata misingi, lakini kama imefuata misingi, manake kisheria inaruhusiwa. Kwa hiyo utafutaji washikaji zangu pia wanaweza wakaja kule kwenye ile kampuni ya kubeti ambayo ndo nitaanza kufanya nao kazi kuanzia tarehe 1 niliyokuwa nimeiandika pale. Naweza nikasema ile imefanikiwa kwa 101% kwa sababu asilimia kubwa nimepata simu nyingi sana, nimepata SMS nyingi sana, na nimekuja kugundua kwamba pia Kumbe watu wengi pia ni movement ambao wanaitamani na wanaiona sana kwangu kwamba Rich lazima atakuja kuondoka pale aende sehemu nyingine. Ndugu zangu, tulieni, mimi bado nipo huku. No, sio naitamani sana Crown kwa sababu mi niko proud sana na sehemu niliyopo. Always nasemaga mi nipo Real Madrid, yani jimbo fulani ambalo kila mtu anatamani kuwepo hapo, lakini sasa nafikiri upya wa sehemu ile ndo watu wengi wanahisi kama inawezekana kila mtu akatamani kwenda kule, kwa sababu pia kuna watu wengi ambao pia wameenda sehemu ile, unajua wametoka hapa. Sasa labda watu pia inakuwa rahisi kuamini kwa sababu kuona kuna watu wengi ambao walikuwa pale kwa Rich na wameondoka, kwa hiyo inawezekana na Rich naye kawafuata wao. Ila binafsi yangu mimi sio kwamba ni sehemu ambayo niko proud nayo kwamba ndo na wish kwenda, hapana. Mi toka niko mtoto dream yangu kubwa ilikuwa ni kufanya kipindi East Africa. Back in the days dream yangu ilikuwa ni kufanya FNL, yani nilikuwa natamani kusema hii FNL kipindi kwa wanafanya kina Sam Misago, yuko na Omi Crazy, nikasema hii show hili na vibe nalitamani, nitakuja na mimi kufanyaga kama hivyo. Kwa dream yangu mimi ilianzia FNL. So that mean kwamba mimi dream yangu ilishakuwa kwamba lazima nije nifanye kazi East Africa. Sasa imekuwa au vipi? Kwa hiyo this time sidhani kama inaweza kuwa rahisi kwenda sehemu nyingine as long as East Africa wewe wanataka mimi ndo niondoke niendelee na shughuli zingine. Cha mwisho ni kwamba washikaji zetu inabidi wajue namna ya kucheza na mitandao. Nafikiri tumekuwa na imani ya kuamini kile ambacho tunakiona na hatufikiri kwamba hii inamaanisha kitu gani. Najua. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana mtandaoni, unaweza kuandika kitu chochote watu wakawaza tu hiki hapa hiki. Unaweza kuandika bwana, sasa hivi bwana, jambo langu ni hili, mtu akaliwazia kwenye namna ambayo anaitamani yeye na anayoitaka yeye, sio ule uliomaanisha wewe. Kwa hiyo washikaji zetu tuendelee kusapotiana kwa sababu sisi bado vijana, tunahitaji hizo nafasi, tunahitaji hizo support za watu kadhaa. Tuendelee kuneneana mema, tuendelee kuneneana mazuri, na nimefurahishwa kuona kwamba pia hata wingi wa watu walikuwa wana dream vyema kuhusu mimi umekuwa mkubwa.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.